Wa mbio za Mwenge Kitaifa Mzee Mkongea Ali, mimi William Paul Ntinika, mkuu wa wilaya Mbeya, nakiri kupokea mwenge huu kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya Chunya, dada yangu Mary Prisca Mahundi, ukiwa unawaka unamelemeta. Mimi mkuu wa wilaya Mbeya, pamoja na kukiri kupokea mwenge huu, Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2019, nitaukimbiza katika halmashauri ya wilaya Mbeya, ambapo jumla ya kilomita 198 utakagua, utatembelea, utaweka mawe ya msingi pamoja na kuzindua miradi ya maendeleo. Mwenge wa Uhuru katika halmashauri ya wilaya Mbeya utakuwa unakagua na kuzindua jumla ya bilioni 3 746 milioni 683 na shilingi 70. Mungu nisaidie.
Na tukatae rushwa, tuijenge Tanzania. Tuungane kwa pamoja kumaliza malaria. Pia tusijisahau ukimwi watumaliza, na madawa ya kulevya yamaliza nguvu kazi. Na tukatae rushwa, tuijenge Tanzania. Twamshukuru Katemba kutujali wasichana, pamoja na Mtinika Mwalingo twawashukuru. Naye Baba Chalamila kazi kubwa amefanya. Nasi tukatae rushwa, tuijenge Tanzania. Twamshukuru Rais John Pombe Magufuli kwa kutuongoza vema, sisi tuwe na amani. Mafisadi waondoa, wala rushwa kifungoni. Nasi tukatae rushwa, tuijenge Tanzania.
Miundombinu ifuatayo: jengo la utawala, vyumba vitano vya madarasa, maabara mbili, nyumba ya watumishi ya familia mbili, hosteli yenye wingi tatu, vyoo, bwalo la chakula na jiko. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, aidha ujenzi wa mradi huu umezingatia viwango vya ubora wa matofali, nondo pamoja na zege. Kwa heshima na taadhima, tunaomba uweke jiwe la msingi katika shule yetu pendwa ya wasichana ya Garijembe.
Za miradi yetu miwili ikiwemo rushwa na mmoja wa ujenzi wetu wa mabwalo pamoja na madarasa yetu na nyumba ya watumishi. Lakini tukianza na mradi wetu wa rushwa, mimi niwaombe tu Watanzania wenzangu, swala la kupambana na rushwa sio kazi ya serikali peke yake, inaanza na mimi na wewe. Kwa kila mmoja awe ni mlinzi wa mwenzake, lakini pia awe ni mshauri wa mwenzake, kuweza kumshauri kwamba Tanzania bila rushwa inawezekana. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na afisa wetu wa TAKUKURU kwa kazi nzuri ambayo wameonyesha vijana, na kwa kweli mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhika na kuzindua klabu ile, ni jambo jema sana. Lakini sambamba na hilo, kwenye ujenzi wetu Mheshimiwa, tunaelewa kwamba ujenzi umefikia katika hatua ya jiwe la msingi, kwa maana kwamba ujenzi unaendelea. Napenda kuchukua fursa hii sana kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuweza kupambana na adui ujinga kwa kuleta fedha nyingi kuhakikisha kwamba ujenzi huu unakamilika kwa muda. Ni jambo jema sana. Lakini Mheshimiwa huyu Rais wetu mpendwa, Rais mpenda maendeleo, Rais wa Tanzania wote, hakuishia hapa tu. Hata pale Dar es Salaam kuna ujenzi wa hosteli nzuri za kisasa, wanafunzi wanakaa pale wanapata elimu bora, lakini pia tunajionea elimu bure, wanafunzi wanaenda vizuri, wanapata elimu nzuri, na ile kero ya madawati sasa hivi hamna. Watu wote wanaishi vizuri, wanafunzi wanaishi katika madawati, wanakaa vizuri, kuhakikisha kwamba wanapata utulivu wa nafsi kuweza kupokea elimu bora. Lakini sambamba na hilo, hata ile migogoro, maandamano ya wanafunzi wa vyuo vikuu, sasa yote Mheshimiwa Rais ameweza kuondosha. Kwa wale wote ambao wana sifa na stahiki wa kuweza kupata mikopo ya elimu ya juu, wanapata fedha hizo kwa ajili ya kuikwamua na elimu. Baada ya kusema hayo machache, kutokana na ambayo tumeona, kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, basi mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kuweka jiwe la msingi katika mradi huu.
Jiwe la msingi la ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana Garijembe Limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa ndugu Mzee Mkongani Ali tarehe 4 mwezi wa 9 2019.
Mayuya kilichopo Mwakwenje Inyala, chanzo cha maji Ndova kilichopo Garijembe Tembela na chanzo cha maji Hatete kilichopo kijiji cha Ngoha Tembela. Na tupa namba 3, kuendelea kutoa elimu ya utunzaji wa vyanzo vya maji na matumizi bora ya maji katika kata zote 28. Mheshimiwa Rais, katika kuhamasisha wananchi kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, halmashauri ya Mbeya chini ya kauli mbiu ya tukumbuke kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, halmashauri imefanya yafuatayo: kuandaa vipeperushi vinavyoeleza elimu ya mpiga kura kwa uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, kuhakiki vituo vyote 937 vya kupigia kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kuandaa masanduku na vifaa vingine vya uchaguzi. Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya tumefurahi kupata nafasi ya kukimbiza mwenge katika maeneo mbalimbali ya halmashauri yetu. Aidha, viongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa wamepata nafasi muhimu ya kuweka jiwe la msingi, kukagua na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 746 laki 683 na shilingi 70. Mheshimiwa Rais, tunapenda kuwapongeza wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2019 kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya na ushirikiano mkubwa waliotupatia tangu walipoingia katika halmashauri yetu. Tunakutakia afya njema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2019 ili uendelee kuiongoza vyema nchi yetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Ni sisi wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Mwenge oye!
Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kwa kutuneemesha neema mbalimbali ikiwemo uzima wa afya. Lakini pia nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na watumishi wote wa halmashauri ya wilaya Mbeya kwa namna ambavyo wametupa mashirikiano ya dhati ya kutosha kuanzia asubuhi ya jana hadi kufikia asubuhi ya leo. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wa chama kwa namna ambavyo wanashirikiana na serikali kuhakikisha wanakuwa pamoja kwenye kufikisha azma maendeleo katika Tanzania yetu. Lakini niwapongeze sana sana kwa miradi mizuri ya maendeleo. Mnafanya kazi kwa uaminifu na uadilifu. Tumeona kwa namna gani ambavyo mnapambana na adui maradhi. Tumeona hospitali ya wilaya ambayo mmefanya kazi nzuri sana, ni jambo jema sana. Lakini sambamba na hilo niwapongeze kwa namna gani ambavyo mnapambana na adui umaskini. Nikupongeze sana pia Mheshimiwa Mkurugenzi kwa sababu ile 10% inatolewa kwa wahusika ipasavyo, ni jambo jema sana. Lakini kizuri zaidi nimeona kwa namna gani viongozi pamoja na wananchi ambavyo wanaheshimiana, mkubwa anamheshimu mdogo na mdogo anamheshimu mkubwa, kwa maana ya kwamba watu wanaheshimiana, kwa sababu hata ufanye kazi nzuri kwa namna gani, bila heshima ni kitu kibaya sana, hamna kitu. Kwa hiyo endelezeni heshima hiyo,